Serikali ya kitaifa inapoendelea kutia jitihada kuimarisha ukulima wa kahawa nchini, vyama vya ushirika vilevile vimejitolea kupiga jeki juhudi hizo. Kulingana na afisa wa vyama vya ushirika eneo bunge la Mlima Elgon Eric Kibet Kiso, wakulima wengi wamekuwa wakijihusisha na biashara ya uuzaji wa zao hilo kwa mawakala kutoka taifa jirani la Uganda, akiwahimiza wanaoendeleza biashara hiyo kukoma kwani hilo linasababisha uhaba wa zao hilo katika vyama vya ushirika eneo hilo, akisema kuwa atahakikisha kuwa kamati zinazobuniwa sharti zitimize masharti hitajika.
As an officer, nataka nisihi nyinyi wakulima kwamba usifanye tu siasa na unapeleka kahawa Uganda, kwa sababu kuna masharti nimeona kwa bylaw ya Kimama inazungumzia kwamba lazima uwe an active member for the last 3 years. In fact, wanasema for the last 3 consecutive years. So inamaanisha kama ulipiga dash mahali, you are not active. Sheria saa hii inasema hakuna interest, you don't cross from the supervisory committee to the board member. Hiyo ni sheria. So kama ulikuwa na huo mpango, una resign utoke kwa manager, kwa supervisory committee, uende ukae nje tukuobserve kwa miaka mingapi?
Kwa upande wake, afisa mkuu mtendaji wa chama cha ushirika cha Kimama Ben Mulupi amedokeza baadhi ya changamoto zinazowakumba kama chama, akisema kuwa watahakikisha kuwa kila mkulima anapata malipo yanayostahili na bora.
The neighboring society's politics which is affecting the society negatively. Black market and unlicensed pulpers, which sometimes affect the production negatively unless worked on by respective government organs. The high cost of farm inputs such as fertilizer, chemicals, which affect the cost of production. However, we anticipate to get 500 kilograms of mburi whose payout rate will be 150 shillings, which will give us a gross sale of 100,000.
Mwenyekiti wa chama hicho Bernard Nyongesa naye akidokeza baadhi ya mambo walioyafanya kama vile kusajili wakulima wapya, amesema kuwa baadhi ya vikundi vya kina mama vimepokea fedha zinazonuia kuimarisha maisha yao.
We managed to deliver all our coffee to Mekong, which indicated good relationship as we wait for good returns in future. Kimama FCS has also managed to contain its political atmosphere, which has been affecting other societies. Women registered groups affiliated to Kimama FCS Limited have managed to start CBO, which are a starter grant of over 250,000 Kenya shillings.
Immaculate Karimi, Undugu TV.